Nipende kuwakaribisha katika ibada hii ya kufunga ndoa ya Mwemezi na Elivida. Tuanze ibada hii katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tumuungamie Mungu dhambi zetu. Tumie sehemu ya kwanza ukurasa wa 251, tuungame tukisema: Mungu Mwenyezi,
Baba wa rehema, mimi ni maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu, unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amina.
Wapendwa katika Bwana, ungamo hili likiwa ni la kweli na tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, natangaza ya kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumuombe Bwana katika amani. Ee Bwana, tunaombe wote wanaoingia nyumbani mwako wanaokuwa na ukosefu. Ee Bwana, tunakuomba amani ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu. Ee Mungu, tusaidie, utuokoe, utume na kutuhifadhi kwa neema yako. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Tukiri imani ya mitume inayotuunganisha sisi na Wakristo wote ulimwenguni, tukiri tukisema: na muamini Mungu Baba
Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na muamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi, kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Na muamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kristo umoja, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen.
Washarika, kaeni, naomba kwaya waimbe.
Safari yetu hii tuliyo nayo ina vikwazo na misukosuko, lakini ndugu, tambua ya kwamba huo mwisho wakaribia. Safari yetu hii tuliyo nayo ina vikwazo na misukosuko, lakini ndugu, tambua ya kwamba huo mwisho wakaribia. Kumbuka wana wa Israeli waliotoka Misri wengi, ila waliofika Kanaani watu wawili peke yao. Kumbuka wana wa Israeli waliotoka Misri wengi, ila waliofika Kanaani watu wawili peke yao. Ewe mpendwa uliyeokoka, ni neema, ni bahati yako, usijeichezea siku moja wakaitwaa taji lako. Ewe mpendwa uliyeokoka, ni neema, ni bahati yako, usijeichezea siku moja wakaitwaa taji lako. Kumbuka wana wa Israeli waliotoka Misri wengi, ila waliofika Kanaani watu wawili peke yao. Kumbuka wana wa Israeli waliotoka Misri wengi, ila waliofika Kanaani watu wawili peke yao. Kumbuka wana wa Israeli Misri wengi, ila waliofika Kanaani watu wawili peke yao.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, niwakaribishe katika ibada hii. Sasa ni wakati wa maombezi, na neno nililolichagua ni Waefeso 5, Waefeso 5 mstari wa 33. Pende kuwapongeza, tuwapongeze sana sana kwa kufikia hatua hii. Hongereni sana. Hata kukaa hapo tu ni hatua. Yaani kukaa hapo tukawaangalia mbele ni hatua kubwa sana. Tangu jana au niseme tangu mnachumbiana. Sasa leo muda si mrefu mtasema wenyewe kwenye viapo vyenu kwamba mtapendana, mtatunzana. Kwa hiyo ni hatua kubwa, hongereni sana. Kanisa tunawapongeza sana. Imekuwa ni jambo. Lakini pia pende kuwapongeza wazazi wenu, wazazi pande zote mbili walikaa wamepatana. Sasa najua mnapopokea mahali sio kwamba unanunua mke. Wewe unaweza kumnunua mke ukamweza. Tangu malezi mpaka anafikia hapa sio manunuzi, ila ni shukurani tu kumshukuru mzazi aliyemtunza binti. Lakini pia kwa njia hiyo mnajenga umoja na undugu katika familia zote hizo mbili. Kwa hiyo niwapongezeni sana, hongera sana. Ndugu zangu, mnakumbuka maswali niliyowauliza Pale Kagoma tulipokutana, maswali ya niliyokuwa naanza nayo ya kwa nini unataka kuoa au kwa nini unataka kuolewa. Mlinijibu vema, maana sikutegemea mtu anijibu kwamba ninatimiza sheria au nina shida ya kupika nyumbani, nina shida ya kufuliwa nguo nyumbani, kwa hiyo nataka kuoa ili hayo yote yaishi. Ungejibu hivyo, ningesema unamtaka mfanyakazi, umtaki mke. Lakini ulijibu vema kwamba nimefikisha na nataka sasa wa kuishi naye, nataka mtu wa tena. Ukanoti tena na mistari hivi kwamba hata hivyo Mungu alisema utaacha wa baba yako na mama yako, utaambatana na mkeo, mtakuwa mwili mmoja. Asanteni sana. Kwa hiyo ndugu zangu, mnaingia kwenye ndoa mkiwa na matarajio ya mafanikio. Hata hivyo kufanikiwa au kutofanikiwa kuko mikononi mwenu. Mtakavyoishi na kutendeana katika ndoa yenu na kufanikiwa kwa ndoa yenu, ndugu zangu Mwemezi na Elivida, kunategemea jinsi mtakavyompa Mungu nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunawaombea mkae kwa amani, kila mmoja kujua thamani ya mwenzake. Kila mmoja kujua thamani ya mwenzake. Wewe Mwemezi, huyu ni mke wako sasa, na ni wa thamani sana. Kwanza ni wa thamani sana. Yaani huyu usimuone hapo ubavuni mwako, huyu yupo hapo pembeni mwako, hapo mkono wako wa kushoto, ni wa thamani sana. Ni wa thamani sana. Kwa hiyo kwanza kujua kwamba ni wa thamani sana, kwanza ni zawadi kutoka kwa Mungu. Mwenzi katika ndoa anastahili kupendwa, anastahili kutunzwa. Ni zawadi yako kutoka kwa Mungu. Juzi niliwaambia kwamba hivi ungekuwa unaomba unaomba, halafu mara unamaliza maombi unaona mke anashushwa kutoka mbinguni vu pa. Halafu yani unamaliza maombi halafu unaona anashushwa. Nikakuuliza ungemchukua au ungekimbia? Ukasema siwezi kumchukua, nakimbia, ametoka wapi huyu? Kwa hiyo kumbe unapoomba na ukatafuta, Mungu anakupa zawadi iliyo nzuri, ni huyu hapa Elivida. Maana nafikiri umezunguka sana, unaishi Bukoba, unaishi wapi, Dar es Salaam, wapi wapi. Watu wapo. Lakini chaguo lako ambalo Mungu amekuchagulia ni hiyo, ni lione kama thamani kubwa. Chaguo lako hili, tunda lako hili lione kama la thamani kubwa. Jambo la pili, Mwemezi, huyu ni mwili mmoja nawe. Kwa sababu hiyo kumtenda vibaya Elivida unajitenda mwenyewe. Kumtenda vibaya huyu unajitenda mwenyewe, maana ni mwili mmoja. Kumbuka, ukinyosha mkono kumpiga unajipiga mwenyewe, kwa sababu tumeshasema kwamba ni mwili mmoja. Tatu, mwenzi ni rafiki yako wa kwanza. Wa kwanza ni rafiki yako wa kwanza. Utamwita Mabaragabi. Utamwita Mabaragabi. Majina mabaya mabaya. Hapana. Hata na wewe Elivida utamwita Mabaragabi. Sijui kama unaweza kunyanyua kinywa chako kumuita Mwemezi, hilo jina kwanza. Yaani ulisahau, huwezi kumuita Mwemezi. Umuiti ndugu yako nani, mdogo wako. Muiti mdogo wako, mara muiti rafiki yako, unamuita mme wako. Kwa hiyo ukiona mtu anasema Mwemezi, au ukiona mimi jina langu ni Bangereza, ukiona mke wangu anaita Bangereza balia, au manye ya yangiro. Ya yangiro, unaanzaanzaje kumuita jina lake hivyo hivyo nkichirere? Unaanzaje kumuita hivyo? Kwa hiyo utamwita Elivida. Watu wengine wanafikia hatua ya kusema uomwaito gwalimu, uomwaito. Uomwaito uti wa mwani. Huyo ni mme wake. Wa munu, ti wa munu. Huyo ni mme wake. Unajua mnaleta majina mengine hata sisi hatuyajui. Yaani sisi wanaume hatuyajui, nyinyi wanawake mnayaanzisha na watoto wenu tu. Yukora gambo binwa yaiziro mwana raba yamanyire binwa nowa kumbe mshaija kazi no mshaija taina taubimanya kumbe rumweta binu.
Yaani tao bimani. Tao bimani ngubi no yaizire. Yaizire nira kumbe baisire mshaija we. Kama usifanye ayo. Ayo ni huyu ni wasamani sana, msifanye ayo, msitane majina ayo ya ovyo ovyo. Mimi nawachukia kweli sana wanao, hata nikiwa nawatembelea unakuta mtu anamuita mume wake jina lake. Nani? Vikita we aliaro kwenda ade. Amos we aliaro kwenda ade. Hapo ubwo mukazi we mwa. Amos we aliaro kwenda ade. Mfano siyamtembelea Amos nikakuta anaitwa hivyo. Wala tu na Amos anasema heri, kwa mfano Mwemezi anasema Elivida tukaye zirombe ni wawe Elivida leba ngugu Elivida yaija umulinde. Atokweta kana kawe. Huyo ni mke wake, mpe angalau jina zuri, jina zuri. Mke wangu alikuwepo hapa. Mke wangu sijui ameenda wapi. Hebu msubiri hapa. Mke wangu anakuita kumbe upo. Hivyo mke wangu na majina mengine mazuri tu ya kuvutia. Tena nyinyi mnaoanza mna majina. Hata kwenye simu tukikagua simu zenu mlivyoseviana hivyo, sijui mainani hivyo hivyo. Sasa mnaposave wakati mnachumbiana hivi, mnapokuwa kabisa pamoja, mbona yanafutika hayo majina mazuri mnayoitana baada hamjakaa pamoja? Mbona yanafutika baada ya kukaa pamoja? Yaani mnaitana vizuri, mayai, mairabu, umeshakula. Mnabembezana kweli. Ingia uone sasa. Yanafutika yote, mnaanza kuitana mengine. Iwe ojoni amko ojoni amobireke bya kulya bibi yao. Bya kuleta bibi yao. Hapana. Kwa hiyo huyu ndugu yangu huyu ni mtu wa thamani sana na ni mtu wa kukamilisha. Ni mtu wa kukamilisha. Kwa kweli nimesema kabisa kabisa. Mimi huwa nalisema sana, natoaga mfano kwangu. Mimi tangu niowe sijawahi kusikia mke wangu kabisa ananiita jina langu, hata kama ni mchungaji sawa, lakini ananiita jina langu. Tena mchungaji aniitagi mchungaji. Yeye kuna jina lake analiita special kwa ajili yangu. Na anaponiita nasema safi kabisa. Safi kabisa. Sasa huo ndio upendo, huo ndio upendo. Kwa hiyo ndugu zangu, ni mtu wa kukamilisha. Ukioa, ukiolewa, mnakamilishana. Mnakamilishana, unapata anwani mpya. Na mwemezi nikwambie, wabamushaija baruli kasigazi wabamushaija. Sasa tatizo linalopata noba mushaija chonko no kiwa kuli busigazi. Yaani busigazi bireke. Ebyo bwisiki bireke. Ebida ebyo bwisiki bireke. Baba mukazi anwani inabadilika. Ndivyo navyosema, hata kama ulikuwa umezoea kuvaa vya kisichana kisichana, hivyo vinabadilika, unakuwa mwanamke. Noshanga bakazi mukazi aino mushaija muja kyajwa bunumpuka. Mbona bunumpuka bwakise mu bantu nogera noyoreke ebintu ebi bitana bali bintu omu bantu okatoira mushaija, yani unabadilika. Ebyo bado noyekoza uli mwisiki mbibadilika, wewe unakuwa kwenye stage nyingine. Waba mukazi abantu barabaza mukazi wowa mushaija wowa hamurama n'emigendere baro munabana mama unapata. Halafu nani mwemezi unakaa na wanaume sasa, hapo unakaa na wanaume ukae na vijana tena bakikuwanulira abasigazi abarukwanura bashaija na siku zote utakaa na wanaume bashaija na enyanwanwa bashaija abarukwanura baye mbwenu giroto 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 mwemezi giroti. Lakini ukitaka kuviharibu wewe jifanye kama vile hujaoa kabisa, yani bado ujana unakutawala, utapata mwanaume kuja kwako kukushauri hata kidogo. Baba mshaija, anwani imebadilika. Huyu ndugu yangu ni msaidizi wako, ni msaidizi wako, mnasaidiana. Mwanamke wewe, nimemaliza mwemezi, ninakuja kwa mwanamke. Wewe Elivida, uwe mke mwema, uwe mke mwema. Na mke mwema ndugu zangu ni yule yule anayemcha Mungu. Na siku zote ndoa hii ni pembe tatu. Ya kwanza kabisa ya juu ipo Mungu, ipo Mungu, ipo Mungu, ipo Mungu. Na ya hapa chini kuna mwanamume, hapa kuna mwanamke. Mungu ulipokaa, yani mlivyokaa hapo sasa, juu yenu kuna Mungu. Pembe ngapi hizo? Tatu. Pembe tatu. Kwa hiyo namba, jambo la pili, Mwanamke mwema hufanya kazi kwa mikono yake mwenyewe, si mvivu. Usipende vya haraka. Usipende vya haraka. Au sio ndio mshaja kaiba. Usipende vya haraka. Mara umependa simu kubwa, mara sijui tena sijui Samsung sijui ngapi ngapi. Huyo umemwacha. Tabia hizi mimi yani tabia hizi unaacha mwanamke ndani, nouruza bantu nguni banywanyi bawe 50,000 zona mgyamu zikanjuro mu mkirabo afu no umunju muja kuyama maisha yani mugyamu zikanjuro yani bashaija boye bashaija yani bashaija bokufika yani nouruza bantu banywanyi bawe bora ngu aze leta leta board muzikanja afu teme kilo 5 zazo tao kilo 5 zona board mukaza yarunga runga budaga mara nakarunga gana kaza nguna ngukashane kitimoto wapi tikano shakita dagani daga tikano shane kitimoto alafu kwa ule kuja kama sasa mke wangu mimi sijisikii kula ogamu obirie kwani no obirie nani babiri wagondeza mkaza naye obirie. Sasa kwa nini mnafanya hivi? Mnafanya hivi? Na utafiti tuliofanya, kilipu zilizokuwa sisi tunaangalia hata kwenye mitandao tunaingia sasa kilipu tunazofanya, kilipu zinazotoka, kumbe zinaonesha hata wanaokwenda huko hawaendi peke yao. Yaani huwezi kutoka hapo ukaenda ukakaa kwenye meza ukaanza kunywa wewe peke yako. Kumbe unakuwa na pea. Na pea tu, kilipu iliyotoka pea hiyo sio ya mke wako, ni ya mtu mwingine umetoka naye, jamaa umemwacha ndani. Kwa sababu kuna kilipu moja ilitoka DJ pombe hapo zimechangamka, watu wameelewa vizuri. Halafu DJ akasema kila mtu anasema wewe DJ weka mziki huu. Ogwaile tamo kalibatano. Ogwaiche teka msaida. Ogwaiche ulishangaza zabu nywire. Ulishangabia. Kila mtu hapana, hiyo hiyo iache, nimezama. Kuna wimbo mnasema nimezama kwenye kina kirefu. Huo hapana. Huo wimbo utoa. Ninapenda kila mtu anataja wimbo wake. Sasa hapo DJ yupo makini kweli, anabadilisha muziki kama nini, watu wanakunywa wanafurahi kitiboto za nguvu. Mara ghafla mmoja akatoka. Sasa alipotoka akaenda pale tu kidogo akaanza kuzungumza na simu. Sasa muziki si ukiwa unapigwa unaongea kwa nguvu ili yule akusikie. Hello! Sasa baada ya kusema kwamba oicholebe mkazi wawe mshaida wawe ino mkazi ndijo, mara umeme pa, maneno yakafanya nini? Yakasikika. Sasa kwenye kilipo tunashangaa baada ya kutamkwa neno hilo kugeuka hivi, meza zote zilikuwa empty. Yaani meza zote walikuwa wamefanya nini? Wameisha. Sasa wakajiuliza, huyu aliyepiga simu akajiuliza kwamba mimi nilikuwa nimemuona Restuta. Nilikuwa nimemuona Restuta. Au niseme mfano, nilikuwa nimemuona Mwemezi. Kumbe na jamaa na mtu wa mtu ameiba. Kumbe na hii meza ni watu wa watu. Wote hawakuonekana. Tukafika kwamba kumbe wanaokwenda huko wanatorosha watu wake wa watu. Usifanye hivyo. Kora bano ndo tukagenda nawe. Genda ni kinyuri nyuri kiawe to kibona. Bazo kirebe. Kinyuri nyuri. Genda nawe. Genda nawe. Genda nawe na mushutama mbaze mutema kakoko kona wewe mkazi wange tuburudike. Kama taraka na ndicho. Alafu baadaye okozi endo azabire bitiwa byaitira.
Asante. Asante sana mtumishi wa Mungu kwa hilo neno ulilotulisha. Twaomba Mungu azidi bariki.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa naenda kwenye, ninafanya haraka haraka ili watu hao wawahi waende wapumzike, baadaye waende ukumbini. Naomba msimame ndugu zangu. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Msaada wetu ni katika jina la Bwana.
Ndoa ni zawadi ya Mungu iliyokusudiwa kwa ajili ya furaha na nguvu ya wote wawili wanaoingia katika ndoa kwa manufaa ya jamii nzima ya kibinadamu. Mungu alituumba mume na mke na akawakirimia wanadamu vipawa vya mtu kuwa na mwenzi, uwezo wa kumpenda na kumtunza na kulea watoto. Yesu alithibitisha agano la ndoa na akafunua upendo wa Mungu mwenyewe wa kujitoa pale msalabani. Roho Mtakatifu wasaidia wale walioungana katika ndoa kuwa alama hai za neema, upendo na uaminifu wa Mungu. Aidha, ndoa ni tukio la kibinadamu likiambatana na viapo vinavyoshuhudiwa hadharani katika ibada. Ahadi hizi huzungukwa na uwepo wa mashahidi maalum na watu wa Mungu wengine pamoja na mashahidi na ushahidi wa neno la Mungu na sala za baraka kwa wahusika. Mwemezi na Elivida wapendwa katika Bwana, mmesimama mbele ya Mungu mtakatifu na mbele ya usharika huu kuifunga ndoa yenu. Ndoa ni zawadi toka kwa Mungu. Sisi tunawaombea ili Mungu Mwenyezi awabariki na kuwaongoza katika unyumba wenu siku zote. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu wake muunganishwe ili muishi pamoja kwa kusaidiana na kusikilizana siku zote. Tuombe. Mungu Mwenyezi Baba uliye mbinguni, twakusihi kwa ajili ya hawa ndugu zetu Mwemezi Rwechungura Rutashobya na Elivida Paulo Ezekieli, wajalie kuanza unyumba wao katika jina lako. Wasaidie siku zote kuishi pamoja mbele zako na kufika kwenye uzima wa milele. Amina. Sikilizeni neno la Mungu jinsi linavyofundisha kuhusu ndoa. Mungu akasema, si vema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo aliwaumba mwanzo mtu mume na mtu mke, akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Hata Mungu akawabarikia akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Sikilizeni jinsi Kristo anavyofundisha kwa vinywa vya mitume wake Paulo na Petro, akikaza kuwa mume na mke waishi pamoja na kuwa na hali ya kunyenyekeana katika kichwa cha Bwana. Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa kuwa mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase. Basi kwa kuwa amekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana. Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, nanyi sameheneni hivyo hivyo. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana. Sasa ninawauliza hapa mbele ya Mungu na usharika huu na mbele ya hawa mashahidi wenu, wewe Mwemezi Rwechungura Rutashobya, unakubali na kutaka kuoana na huyu Elivida Paulo Ezekiel kuwa mke wako, mkae pamoja kama ilivyoamuliwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana, utamtumikia, utamuombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wengine. Utakaa na huyu peke yake mpaka kufa?
Ndivyo, Mungu nisaidie.
Ni saika Mungu tukuze tu. Na nimesikia amshaamsha kwamba hii ni furaha, ni furaha, furaha, akiongea furaha. Wewe Elivida Paulo Ezekiel, Unakubali na kutaka kuoana na huyu Mwemezi Rwechungura Rutashobya awe mume wako, mkae pamoja kama ilivyoamuliwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana, utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wengine. Utakaa na huyu peke yake mpaka kufa.
Ndivyo, Mungu anisaidie.
Sisi sote tumesikia majibu ya Bwana Mwemezi na Bibi Elivida. Hawa ndugu zetu wameonyesha na kukiri kwamba wote wawili kwa nia moja wamekubaliana kuungana katika ndoa ya Kikristo kwa uongozi wa Mungu. Kwa hiyo sisi sote washarika huu tuone wajibu wetu wa kuwasaidia na kuwaombea. Tuombe. Mungu mtakatifu, ujuaye mawazo ya kila mtu, tunawaleta ndugu zetu hawa mbele yako, wasaidie sasa wanapoweka ahadi ya kuungana katika ndoa, ili wawe na ahadi ya kweli mbele yako, mbele ya usharika huu na mbele ya watu wote. Amen. Pete hii iwe ukumbusho wa ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama kwako ya kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa. Mkono wa kushoto, kidole cha pili. Unaweza kuja tu ili nisiwanyime haki yao au
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami, na kuwa mwaminifu wa ndoa hii mpaka kufa.
Pete hii iwe ukumbusho wa ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama kwako ya kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa. Kitabu hii ni kumbukumbu, ndio kuirudia tena hii.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi yako hii kati yako nami, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Wapendwa katika Bwana, mmesimama hapa mbele ya Mungu na mbele ya usharika huu. Ninamuomba kila mmoja wenu akiri kwa mdomo wake ahadi ya ndoa yenu. Bwana harusi, subiri, naomba mshikane, mwangaliane, alafu sasa hii sijui.
Mimi Mwemezi Rwechungura Rutashobya ninakubali. Mimi Mwemezi Rwechungura Rutashobya ninakubali, ninaweka ahadi ya kuoana na wewe Elivida Paulo Ezekiel kuwa mke wangu wa Mke wangu kwa maisha yote, niwe nawe tangu leo hii katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya. Nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha. Kufuata agizo takatifu la Mungu. Hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na usharika huu.
Ya chini.
Mimi Elivida Paulo Ezekiel nakubali na ninaweka ahadi ya kuoana na wewe Mwemezi Rwechungura Lutashobya kuwa mume wangu kwa maisha yetu yote, niwe nawe tangu leo hii katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya. Nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha. Kufuata agizo takatifu la Mungu. Hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na usharika huu.
Kwa kuwa mmeahidi mbele ya Mungu na mashahidi hawa kuishi pamoja katika agano la ndoa takatifu ya Kristo, mimi kwa mamlaka ya neno la Mungu na kwa mamlaka ya kanisa ninawatangazia mbele ya ushirika huu na mbele ya Mungu mtakatifu kuwa ndoa yenu imefungwa na kubarikiwa na mmeungana katika unyumba wa mume na mke. Basi alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tuombe. Mungu Mwenyezi, Muumba na Baba yetu, ndiwe uliyesimika ndoa toka kale, na hivi sasa kwa mapenzi yako umewaunganisha Bwana Mwemezi na Bibi Elivida katika ndoa takatifu. Twakushukuru kwa neema hii na kukusihi wafahamishe huruma zako ili waishi katika njia ya Kristo katika unyumba wao. Baba, ukae nao, waepushie magomvi yote, uwabariki, uwape uwezo wa kutunza agano la ndoa waliolifanya leo, uwape upendo wa kweli, wapendane maisha yao yote. Amina. Tuseme maneno hayo kwa pamoja, nyinyi mlio na vitabu, maneno hayo meusi tuseme tukisema: Baba, utulinde sisi sote ili tuweze kuishi kwa amani na kumtii mwana wako Yesu Kristo. Uzibariki nyumba zetu zote ziwe mahali ambapo wewe unaabudiwa na sifa zako zinavuma. Utusikie kwa jina la mwana wako Yesu Kristo. Amen. Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tuwasamehe waliotukosea, usitie majaribuni, lakini utuokoe kutoka uovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina.
Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana awangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana awainulie uso wake na kuwapa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Tumshangilie Bwana kwa makofi.
Katika Yesu Bwana ni upendo, ni upendo katika Yesu Bwana ni upendo. Ni upendo katika Yesu Bwana, ni upendo, ni upendo katika Yesu Bwana, ni upendo. Upendo katika Yesu Bwana, ni upendo, ni upendo katika Yesu Bwana, ni upendo, ni upendo
Katika Yesu Bwana
ni ushindi, ni ushindi katika Yesu Bwana, ni ushindi.
Ni upendo katika Yesu Bwana,
Ni upendo, ni upendo katika Yesu Bwana, ni upendo.
Ni amani katika Yesu Bwana,
Ni amani, ni amani katika Yesu Bwana, ni amani.
Ni furaha katika Yesu Bwana,
Ni furaha, ni furaha katika Yesu Bwana, ni furaha.
Ni upendo katika Yesu
Ni upendo katika Yesu Bwana, ni upendo.
Kuna nini leo nyumbani mwa Bwana? Kuna nini leo nyumbani mwa Bwana? Haleluya, leo nyumbani mwa Bwana.
Kuna nini leo nyumbani mwa Bwana? Kuna nini leo nyumbani mwa Bwana? Kuna nini leo nyumbani mwa Bwana? Haleluya, leo nyumbani mwa Bwana.
Kuna nini leo nyumbani mwa Bwana? Kuna nini leo nyumbani mwa Bwana? Haleluya, leo nyumbani mwa Bwana.
Kuna nini leo nyumbani mwa Bwana? Kuna nini leo nyumbani mwa Bwana? Kuna nini leo nyumbani mwa Bwana? Haleluya, leo nyumbani mwa Bwana.
Furaha leo nyumbani mwa Bwana. Ni furaha leo nyumbani mwa Bwana. Ni furaha leo nyumbani mwa Bwana. Haleluya, leo nyumbani mwa Bwana.
Kuna nini leo nyumbani mwa Bwana? Kuna nini leo nyumbani mwa Bwana? Kuna nini leo nyumbani mwa Bwana? Haleluya, leo nyumbani mwa Bwana.
Nini leo nyumbani mwa Bwana? Kuna nini leo nyumbani mwa Bwana? Kuna nini leo nyumbani mwa Bwana? Haleluya, leo nyumbani mwa Bwana.
Kuna nini leo nyumbani mwa Bwana? Kuna nini leo nyumbani mwa Bwana? Kuna nini leo nyumbani mwa Bwana? Haleluya, leo nyumbani mwa Bwana. Kuna nini leo nyumbani mwa Bwana? Kuna nini leo nyumbani mwa Bwana? Kuna nini leo nyumbani mwa Bwana? Haleluya, leo nyumbani mwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwemezi Rwechungura Rutashobya, kwa kuwa Umefunga ndoa takatifu, nami nakukabidhi shahada ya ndoa. Elivida Paulo Ezekiel, kwa kuwa umefunga ndoa takatifu, nami nakukabidhi shahada ya ndoa. Mgeuke sasa. Wakigeuka tu makofi na vigelegele. Picha mwelekezo watakapoweka ili wapige picha vizuri. Naomba muonyeshe vyeti vyenu. Hapo hapo utasema kama ni saizi hiyo. Basi huku tunapiga makofi kuwapongeza hawa ndugu zetu. Alafu tuwaruhusu kwa sababu naomba wale wa maua washuke. Naomba tufanye hivi. Naomba uje. Subiri hapo kufika. Dada, subiri upate maelekezo yangu. Asante kwa pambio nzuri. Sasa tutaimba tena hiyo. Naomba kwanza mlete kitunga au kwanza wamshukuru Mungu. Alafu sisi sote tuje tunawapongeza huku tukimshukuru Mungu ili zoezi hilo liishe. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kileto haraka. Karibu. Karibu Elivida na Mwemezi muweke shukrani zenu. Kwa sababu watawaponga. Naomba muweke sasa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu naomba mkabidhi mama kitunga hicho, wewe uwe hapo hapo. Mbele kidogo, mbele kidogo, mbele kidogo. No, rudi huko wakupitie. Rudi hapo kwenye kiti cha pili kile. Usogee. Sogea kidogo. Hapo hapo. Sogea tena huko. Ujue mama. Sogea huko tena. Sogea tena tena. Asante sana. Naomba mje sasa tuwapongeze. Unakuja unaweka shukrani yako kama unayo, alafu unakuja unampongeza kwa kumuwao au kumshika mkono, ni ruksa. Mtakia heri na baraka katika maisha haya ya ndoa wanayoyaanza sasa. Bwana Yesu asifiwe. Basi karibu. Wakati hiyo pambio mama kuna ana sauti nzuri. Huyu mama ana sauti nzuri. Endelea na pambio yako.
Nyumbani mwa Bwana, haleluya, leo nyumbani mwa Bwana. Kuna nini leo nyumbani mwa Bwana? Kuna nini leo nyumbani mwa Bwana? Kuna nini leo?
Mungu mwenye neema na rehema, umemtoa mwanao pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu ili tupate kuhesabiwa haki na kuwa shirika wa Roho Mtakatifu. Tunakuomba upokee shukurani za watu wako. Shukurani hii ya Mwemezi na Elivida, nasi sote tumeungana pamoja nao kukushukuru wewe Mungu. Wamekushukuru. Kwanza kabisa umewaunganisha, wamekuwa mwili mmoja. Tunaomba Baba wa mbinguni, kupitia shukurani hii, sadaka yao hii ambayo wameona ni vema, baada ya kuwaunganisha na wakasema vizuri, wakatamka viapo vyao vizuri, wameona umekuwa pamoja nao. Tumeungana nao kukushukuru. Tunakuomba Mungu wa mbinguni uwabariki zaidi, uwape baraka ya watoto, uwape upendo ndani ya familia yao, wakae kwako na wewe ukae kwao. Tunawaombea mema, tunaomba watumie Roho Mtakatifu, tunaomba watumie malaika zako wawalinde katika nyumba yao. Sasa wewe Mungu, anza nao katika maisha haya wanayoanza mapya, na mwisho kama viapo vilivyosema, mwisho wa kutenganisha ni kifo tu, sio binadamu wala sio makwazo wala ugomvi. Watenganishwe na hicho walichokitamka tu, na zaidi wape miaka mingi na maisha marefu katika ndoa yao. Ninaomba hayo kwa njia ya mwana wako Yesu Kristo aliyempatanishi na mwombezi wetu. Amen. Naomba tukae, warudishe kwenye nafasi zao wakae. Kwaya mwe mnaimba. Imbeni kwaya.
Kwa kuwa Bwana wetu Yesu Kristo usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mule, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na hivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano jipya, imwagikayo kwa ajili yenu, kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo e Baba, twakutolea sifa na shukurani zetu kwa ajili ya mwana wako Yesu Kristo aliyejitoa msalabani kwa ajili yetu mara moja. Twakushukuru e Baba kwa ajili ya kufufuka kwake na kwa uwezo na kupaa kwake mbinguni, ambapo tuombea daima na utukubali katika yeye. Twakusihi tujaze Roho Mtakatifu wako ili tuwe na umoja katika kanisa lako ambalo unalikusanya kutoka mataifa yote, kwa yeye na ndani yake iwe kwako Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, heshima yote na utukufu daima hata milele na milele. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe maovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina.
Mkate tumegao ni ushirika wa mwili wa Kristo.
Mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja, kwa maana sisi sote twapokea sehemu ya ule mkate mmoja.
Mwana kondoo wa Mungu
Uichukuaye dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Mwana kondoo wa Mungu, uichukuaye dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Mwana kondoo wa Mungu, uichukuaye dhambi ya ulimwengu, utupe amani yako. Amen.
Karibuni wanaoshiriki meza ya Bwana. Njoo nyinyi wagore na wadhamini wenu.
Damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka, imba damu, damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka, damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka, imba damu, damu yatiririka, imba damu, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka, damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka, damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka, damu yatutakasa, damu yatutakasa, damu ya Kalvari, hata sasa yatutakasa, imba damu, damu yatiririka, damu yatiririka, Kalvari hata sasa yatiririka.
Bwana wetu Yesu Kristo ambaye mwili wake na damu yake ametutakasa, awalinde tangu sasa na hata milele. Nendeni kwa amani. Mwili na damu ya Kristo Kristo kwa ajili kwa ajili
Damu inatuosha, damu inatuosha, damu ya Kalvari hata sasa inatuosha. Imba damu, damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari hata sasa yatiririka. Damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari hata sasa yatiririka. Imba damu, damu yatiririka, imba damu, damu yatiririka, hiyo damu, damu ya Kalvari hata sasa yatiririka. Imba damu, damu yatiririka, imba damu, imba damu, damu ya Kalvari.
Damu yake imepokea, awalinde tangu sasa na hata milele. Enendeni kwa amani ya Bwana.
Baba twasema, Baba twasema, Baba twasema, tunako, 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 wewe ni, wewe ni, wewe ni twasema, Baba twasema, twasema.
Tukae. Tusimame na kumshukuru Mungu. Tusimame na kumshukuru Mungu. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa kuwa umetuburudisha kwa sakramenti ya wokovu. Nasi kwa kuomba kwa rehema zako tuimarishe kwa kipawa hicho, ili tukuamini wewe na kupendana sisi kwa sisi kwa ukunjufu wa moyo kwa Kristo Yesu mwana wako na Bwana wetu, aishie na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu Mungu milele na milele. Bwana akae nanyi. Yesu Kristo anasema, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mimi kazi mlio niambia, mlioniletea mezani kwangu pale ofisini niifanye, nimeifanya, nimemaliza. Ebi angenda gira nama kazi kwenu sasa, mliotuhakikishia hapa kwenye viapo vyenu tukawasikia, mdumu kwenye viapo vyenu, na Mungu wa mbinguni awasaidie na awabariki sana.